Namna sasa tuelekee huko visiwani Zanzibar ambapo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 15 kutoka kampuni ya Urban Rural Company UR inayojishughulisha na utoaji wa huduma za kijamii mijini na vijijini. Akizungumza wakati akikabidhi hundi hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mkurugenzi wa kampuni ya UR Salim Musa Omar amesema wameamua kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuondoa changamoto iliyopo mashuleni ya ukosefu wa madawati kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi hao kupata elimu bora.
Kelele, tunataka taifa bora, tunataka taifa lenye watu weledi, tunataka taifa lenye watu wabunifu, lakini kama tutashindwa kuhakikisha kwamba tumekisaidia kizazi chema, kizazi hichi kidogo ambacho kinainukia sasa hivi, hatutaweza kufikia lengo la kuweza kupata hilo taifa ambalo tunalifikiria. Na hili jambo niendelee kulisisitiza, ni jambo la muhimu kwa wadau kujitokeza, na kama wewe huna madawati basi hata kuchangia tu contribution hata ya kuangalia namna gani unaweza kumwelekeza mwanafunzi leo ili aweze kupata elimu kwa ajili ya kuweza kupata viongozi kesho.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa licha ya kuwa na changamoto ya madawati, lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mpango wa kuondoa tatizo la ukosefu wa vyumba vya kusomea madarasa, ambapo kwa sasa vyumba 1400 vinahitajika ili kuimarisha utoaji wa elimu kisiwani Zanzibar.
Na nje ya nchi hii pamoja na wadau wengine mbalimbali wasisite kuja kutoa michango yao kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu na sekta nyingine ndani ya eneo la mkoa wetu wa Mjini Magharibi.
Ya madawati 45,000 yanahitajika katika shule mbalimbali kisiwani Zanzibar, ambapo asilimia 90 ya madawati hayo yanahitajika katika shule za mkoa Mjini Magharibi Unguja, ikiwa ni sawa na madawati 33,000.